Mtazamaji wa Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina na hapa ni katika ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri hii ya wilaya ya Namtumbo, ambapo mkurugenzi mtendaji Philemon Mwita Magesa anatoa tangazo maalum kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika Novemba 27, akieleza kuhusiana na taratibu mbalimbali ambazo zinatakiwa kufuatwa na wananchi pamoja na vyama vya siasa kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika Novemba 27 mwaka huu 2024.
Namba 1 ya tangazo la serikali namba 571 ya kanuni za uchaguzi wa wenyeviti wa vijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, yani kundi mchanganyiko la wanaume na wanawake, wajumbe wa halmashauri ya kijiji kundi la wanawake, na wenyeviti wa vitongoji namba 572 mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za mji mdogo za mwaka 2024. Msimamizi wa uchaguzi amepewa mamlaka ya kutoa maelekezo kuhusu uchaguzi kama nilivyoeleza hapo awali wakati nafungua kikao hiki cha wadau. Kwa hiyo nimepewa mamlaka ya kutoa haya maelekezo kwa mujibu wa sheria za uchaguzi. Maelekezo haya yanatolewa siku 62 kabla ya siku ya uchaguzi kwa lengo la kuhakikisha kuwa taratibu zote zinafuatwa na kwamba wapiga kura pamoja na wagombea wanapata taarifa zote zinazohitajika kwa wakati. Kwa lengo la kutoa maelekezo haya ni kwamba sasa nyie kama wadau, vyama vya siasa, viongozi wa dini, nashukuru nimeona kuna kiongozi wa dini hapa, basi muwajulishe wapiga kura pamoja na wagombea kupitia huko mlikotoka waweze kujua maelekezo haya ambayo yanatakiwa yawafikie mapema na kwa wakati. Maelekezo haya yanafafanua hatua zitakazoongoza mchakato wa uchaguzi. Zipo hatua nyingi katika mchakato wa uchaguzi. Uchaguzi ni mchakato mpaka kufika hiyo siku ya tarehe 27 Novemba. Ndio maana leo tunasema tunatoa maelekezo siku 62 kabla. Kwa hiyo michakato yote hiyo ndio naitoa sasa hivi hapa. Baada ya hapa mtaenda na nyie kuwapa wadau wenu ambao mnawawakilisha. Kwa hiyo mchakato wa uchaguzi kuanzia uandikishaji wa wapiga kura, uchukuaji na urejeshaji wa fomu za kugombea, uteuzi wa wagombea na tarehe ya siku ya uchaguzi. Kwa hiyo hiyo ndiyo michakato yenyewe: uandikishaji, uchukuaji na urejeshaji wa fomu za wagombea, uteuzi wa wagombea na tarehe ya siku ya uchaguzi ambayo imekwisha tangazwa na mnaiona kwenye vyombo vya habari, tarehe 27 Novemba 2024 ndio siku ya uchaguzi. Maelekezo haya, ndugu wadau, yanalenga kutoa mwongozo ili kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa uwazi, haki na usawa na kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa kama nilivyoeleza hapo awali. Nirudie tena, maelekezo haya yanalenga kutoa mwongozo ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa uwazi, haki na usawa na kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Nianze sasa na tarehe ya uchaguzi. Ndugu wadau wa uchaguzi na wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Namtumbo, kwa mujibu wa tangazo la uchaguzi lililotolewa kwa kuzingatia kanuni ya 4 ya kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 571, 572, 573 na 574, uchaguzi utafanyika tarehe 27 Novemba 2024. Kwa hiyo kila mmoja aichukue kabisa kwenye notebook yake. 27 Novemba 2024 ndio siku ya uchaguzi. B. Muda na sehemu ya kuandikisha wapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya 11 gazeti la serikali namba 571 mamlaka za wilaya, kanuni ya 10 ya gazeti la serikali namba 572 inahusu mamlaka za miji midogo. Kama mnavyofahamu, hapa tuna mji mdogo, lakini bado uko katika mchakato wa kuweza kuwa kwenda kwenye hatua zaidi ya mbele zaidi, bado hatujafika. Zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi 20 Oktoba 2024 katika vituo vilivyopangwa. Kwa hiyo tarehe 11 mpaka 20 ni siku 10. Tarehe 11 mpaka tarehe 20 Oktoba, hizo ni siku ya uandikishaji wapiga kura. Kwa hiyo jukumu lenu sasa hapa baada ya maelekezo haya ni kwenda kutoa hamasa kwa wale wenye sifa za kuandikishwa kuwa wapiga kura waweze kujitokeza na kuandikishwa ili wapate nafasi ya Kura. Kipengele C, muda na mahali pa kufanyia uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 31 ya gazeti la serikali namba 571 na kanuni ya 30 ya gazeti la tangazo la serikali namba 572, uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa halmashauri ya kijiji utafanyika kwenye vitongoji na vituo vingine vilivyoelekezwa katika vijiji husika. Kwa hiyo uchaguzi huu unahusu hao niliowataja: mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti na wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Hao wote uchaguzi unafanyika kwenye ngazi ya kitongoji. Kwa halmashauri ya wilaya Namtumbo tuna vitongoji. Kwa hiyo vitongoji vyote vitakuwa ni sehemu ya kufanyia uchaguzi, ama vituo vingine vitakavyoelekeza ndani ya kitongoji husika. Kipengele D, wito kwa wakazi wenye sifa za kupiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya 13 ya tangazo la gazeti la serikali namba 571, kanuni ya 12 katika tangazo la gazeti la serikali namba 572, wakazi wote wenye umri wa miaka 18 au zaidi na waliokidhi masharti ya kisheria wanahimizwa kushiriki katika uchaguzi huu. Umri kuanzia miaka 18 pamoja na sifa zingine ambazo zitatolewa katika mwongozo na kwa mujibu wa kanuni nilizozitaja hapo, hao ndio watahusika, watakuwa na sifa za kuandikishwa kupiga kura. Kipengele E, wito kwa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 ya gazeti ya tangazo la serikali namba 571 na kanuni ya 16 katika gazeti la tangazo la serikali namba 572, wakazi wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi za wenyeviti wa vijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kundi la mchanganyiko la wanaume na wanawake, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kundi la wanawake na wenyeviti wa vitongoji wanahimizwa kuchukua fomu za kugombea katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kwa hiyo hao wagombea fomu zinapatikana katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi ambapo ni kwenye kijiji husika. Kwa hiyo wale wasimamizi wasaidizi wapo kwenye kila kijiji. Mgombea anaenda pale anachukua fomu yake, anagombea nafasi anayoitaka, kama ndio ya mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji au wajumbe wa halmashauri ya kijiji, ambapo kuna wajumbe mchanganyiko pamoja na wale wajumbe wa kundi maalum wanawake. Kipengele F kinahusu kuchukua na kurudisha fomu. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 ya tangazo la gazeti la serikali namba 571 na kanuni ya 16 ya tangazo la gazeti la serikali namba 572, fomu za kugombea zitatolewa na kutakiwa kurudishwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 Novemba 2024 kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kwa hiyo fomu zitatolewa kuanzia hizo ndani ya siku 7, tarehe 1 mpaka 7 Novemba. Fomu zitakuwa zinatolewa kwenye ofisi za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ambao ninawateua mimi kama msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya ya Namtumbo. Kwa hiyo kila kijiji kutakuwa na huyo msimamizi msaidizi. Kipengele G, uteuzi wa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 18 ya tangazo la gazeti la serikali namba 571, kanuni ya 17 tangazo la gazeti la serikali namba 572, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 Novemba 2024. Kwa hiyo katika zile siku 7 ambapo wanatakiwa wachukue fomu kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7, tarehe 8 ni uteuzi. Tarehe 8 ni uteuzi. Kipengele H, pingamizi dhidi ya uteuzi. Hapa huenda mtu akateuliwa asiridhike. Kwa hiyo kuna haki. Ndio maana mwanzo wakati naeleza hapa nimesema haki, sawa, sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo ipo haki ya kuweza kukata rufaa au kuweka pingamizi. Kwa mujibu wa kanuni ya 23 ya tangazo la gazeti la serikali namba 571 na kanuni ya 22 ya tangazo la gazeti la serikali namba 572, muda wa kuweka pingamizi kuhusu uteuzi wa wagombea ni kuanzia tarehe 8 hadi 9 Novemba 2024 na uamuzi wa pingamizi utatolewa kuanzia tarehe 8 hadi 10 Novemba 2024. Kwa hiyo baada ya zile siku 7 ambapo tarehe 8 ni siku ya uteuzi. Kwa hiyo kuanzia tarehe 8 mpaka 9, siku hiyo ya uteuzi mpaka tarehe 9, toa siku mbili, ni siku ambayo mtu yeyote anaweza akaweka pingamizi kwa mujibu wa Kanuni hizi za uchaguzi. Na uamuzi wa pingamizi unatolewa kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 10. Kwa hiyo mpaka kufika tarehe 10 basi uamuzi unakuwa umetolewa. Muda wa kuweka pingamizi na kutoa majibu ni mfupi, na majibu yanatoka ndani ya muda mfupi. Lakini huenda mtu asirizike pengine na majibu anayoyatoa msimamizi msaidizi wa uchaguzi, basi kuna rufaa. Kipengele kinachofuata sasa ni rufaa dhidi ya uamuzi kuhusu pingamizi la uteuzi. Kwa hiyo tarehe 8 ile uteuzi umefanyika, alafu umeweka pingamizi, pingamizi hilo hukuridhika nalo, basi mgombea ana haki ya kukata rufaa. Kwa hiyo rufaa hii sasa dhidi ya pingamizi la uteuzi, hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 23 kipengele kidogo cha 3 cha tangazo la gazeti la serikali namba 571, kanuni ya 22 kifungu kidogo cha 3 cha tangazo la gazeti la serikali namba 572. Rufaa zitapokelewa kuanzia tarehe 10 na 13 Novemba 2024 na uamuzi wa kamati ya rufaa utatolewa kuanzia tarehe 10 na 13 Novemba 2024. Kwa hiyo ndani ya siku tatu, siku mbili zile za kuweka pingamizi na siku mbili hizo hizo unapata majibu na ukuridhika, basi inaenda rufaa kuanzia tarehe 10 mpaka 13, na ndani ya siku hizo tatu majibu yanakuwa yametoka. Kipengele kinachofuata ni kampeni za uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 27 ya tangazo la gazeti la serikali namba 571, kanuni ya 26 ya tangazo la gazeti la serikali namba 572, kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 hadi tarehe 26 Novemba 2024. Kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni. Saa 12 kamili jioni. Kwa hiyo ni ndani ya siku 7. Kampeni ni siku 7 kuanzia tarehe 20 mpaka 26. Na kama nilivyoeleza hapo awali kwamba tarehe 27 Novemba ndio siku ya kupiga kura. Kwa hiyo siku 7 ni za kampeni, 20 mpaka 26. Na kampeni hizi zinafanyika kuanzia saa 2 kamili hadi saa 12 kamili jioni. Ndugu wadau mlioko hapa na wananchi wa halmashauri ya wilaya Namtumbo, ninatoa wito kwa wananchi wote wenye sifa kushiriki kikamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi, kuanzia hatua ya kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Kila mmoja mwenye sifa naomba aelimishwe na kuhamasishwa umuhimu wa kujiandikisha kupiga kura. Kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura ni hatua muhimu sana inayompa kila mwananchi mwenye sifa haki ya kisheria kushiriki uchaguzi kama mpiga kura au mgombea. Hivyo basi, wananchi wote ninawahimiza kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutumia haki yao ya kupiga kura au kugombea nafasi za uongozi. Nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu kama nilivyosema hapo awali ni wenyeviti wa vijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kundi mchanganyiko la wanaume na wanawake, wajumbe wa halmashauri ya kijiji kundi la wanawake na wenyeviti wa vitongoji. Hayo ndio makundi ambayo, hizo ndizo nafasi ambazo zinagombewa. Hivyo basi, wananchi wenye sifa ninawahimiza kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo kwa tarehe zilizoainishwa katika maelekezo haya ambayo nayatoa sasa hivi. Ni muhimu kuzingatia haya maelekezo. Ukikosea tu maelekezo haya unakuwa umepoteza sifa au unaweza ukawekewa pingamizi na mambo mengine kama hayo. Ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi ni muhimu katika kukuza demokrasia na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo ni matarajio yangu kuona kila nafasi inapata mgombea kwa ili demokrasia kuweza kuwa wazi kwa kila mmoja. Mwisho, niwahamasishe wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Namtumbo kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi ambayo ni Jumatano ya tarehe 27 Novemba 2024 ili kuchagua viongozi bora watakaoongoza. Maelekezo haya ya uchaguzi yametolewa na mimi msimamizi wa uchaguzi Philemon Mwita Magesa, halmashauri ya wilaya Namtumbo, leo tarehe 26 Septemba 2024. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kutoka hapa katika ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Namtumbo, Hatuna la ziada. Mimi naitwa Shehani Mzaina, bila shaka utakuwa umepata uelewa wa kutosha kabisa kuhusiana na mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unakwenda kufanyika mwezi Novemba mwaka huu. Asante kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Asante na kwaheri, lakini pia usisahau kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Pale Facebook ni Toka Zamani TV TZ, bila kusahau pale Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, pamoja na Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ. Asante na kwaheri kwa sasa.